Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema kuwa wanaendelea kufanya mawasiliano na wataalamu wa jiolojia ili kuweza kubaini ni kitu gani kilichotokea usiku wa kuamkia hii leo ambacho kilisababisha kishindo kikubwa na mgurumo uliotangulizwa na mwanga mkali na kuzuia sintofahamu kwa wakazi wa mkoa huo. Taarifa kutoka Bukoba ikisomwa na Lilian Lugangikira inafafanua zaidi.
Tukio hilo limesababisha baadhi ya wananchi kukimbilia nje ya nyumba zao wakidhani ni tetemeko, hasa kutokana na wakazi wa mkoa huo kuwa na makovu yaliyotokana na tetemeko la ardhi lililotokea Septemba mwaka 2016 na kusababisha vifo na uharibifu wa mali ikiwemo nyumba. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio hilo, Brigedia Jenerali Gaguti amesema kuwa wanafanya mawasiliano na viongozi walioko katika wilaya mbalimbali ili kubaini kama kuna wananchi wamesikia jambo hilo kwa ukaribu zaidi ili kupata pa kuanzia kufanya uchunguzi wa kina, huku akidai kilichotokea hakina sifa na tabia ya silaha zozote za kivita.
Kilichotokea hakina sifa na tabia za mapigo ya silaha yote ya kijeshi, na hivyo wananchi waendelee kuwa na amani, waendelee na shughuli zao za kawaida. Lakini rai yangu ni kwamba kama wako wananchi ambao walisikia mshindo huo kwa karibu zaidi, waweze wakaendelea kutoa taarifa ili mamlaka zinazohusika ziweze kupata fursa ya kufuatia jambo hili na kutoa taarifa ya kina kuhusiana na tukio ambalo lilijiri.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameelezea mshtuko walioupata kutokana na tukio hilo, huku wengi wao wakidai walidhani ni tetemeko la ardhi.
Kwanza ni mungurumo kwanza ambao tulikuwa tukutarajia, na ukizingatia katika mkoa wetu wa Kagera bado tuna ile fikra kubwa sana ya tetemeko.
Ule muda nilikuwa naenda nyumbani. Sasa niliona yani kitu kinashuka kama vile yani kama kimondo. Sasa shuka na mwanga mkali sana, hapo kushuka chini kwa kishindo.